God.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai kwamba u mzima buheri wa afya na Mwenyezi Mungu anazidi kukulinda. Ni juzi tu tumepoteza Mheshimiwa Ng'eno, Johana Ng'eno, katika ajali ya ndege, na inaonekana visa hivi vimeendelea kujirudia rudia kwa sababu tulikuwa tumempoteza miaka 2 iliyopita Jenerali Ogolla. Sasa hapo jana katika taarifa ambazo nilichelewa kuwaletea ilisema hivi: a dash plane registration number 5Y BXL operated by ALS has crashed at Wilson Airport. Aircraft with 39 passengers veered off runway arrival from Kisumu. All passengers and crew safe and recovery efforts are underway. So baada ya pale, kumbe waheshimiwa walikuwa katika chopa lile lilikuwa linatoka Kisumu, lilikuwa limewasili katika uga wa ndege Wilson Airport hapa jijini Nairobi. Seneta wa Vihiga, anamzungumzia Godfrey Osotsi, confirmed he was among passengers who were on board of the crash landed plane at Wilson Airport in Nairobi. He raises alarm over safety failures and the state of the runway and vows to ensure airport is upgraded. Wakenya wameshangaa na kujiuliza mbona visa hivi vinaendelea kujirudia rudia kila kuchao na kila kunapopambazuka. Lakini kabla niendelee zaidi, ningeomba sana kama ni mara yako ya kwanza kupatana na channel hii, like and also share this channel. Hebu tazama jinsi hali ilivyokuwa.
God.
Sasa wajua, mtazamaji wangu, huenda waheshimiwa mara nyingi wanatumia ndege, huu wanatumia chopa kusafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine, kwa sababu is one of the fastest way of transportation. Yani huwa inachukua muda mfupi kufika mahala ambapo unataka ukilinganishwa na magari, train, tuktuk, pikipiki na other means of transportation. Hawa waheshimiwa wanasiasa wakubwa wakubwa, the likes of Ruto, maseneta, magavana, ma MCA, wabunge huenda wakaogopa kwa sababu sasa hivi usafiri kupitia njia ya ndege umeanza kututia wasiwasi, umeanza kuwatia hofu. Unaabiri ndege na unajua kusurvive in an aeroplane crash huwa inakuanga ni survive and the probability ya kusurvive pale huwa inakuwa ni 0.02. Kwa hiyo ni finyu sana. Wakenya wameweza kutoa maoni yao na hisia zao kuhusiana na swala hili nzima ambalo limezidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Sitaki nizungumze mengi, ningependa sana tazame jinsi Wakenya walivyo react kutokana na mkasa huu ambao ulimpata Godfrey Osotsi. Basi mtazamaji wangu, Wakenya wameweza kutoa maoni yao na hisia baada ya seneta yule Godfrey Osotsi, seneta wa Vihiga, kunusurika kifo. Patrick Lumbasi akaja pale akasema NUDA yena inside, pole your honorable Osotsi. Wairimu Karongo, they wait for the accident to happen before they act. Mwingine ni Nyasuna Biko Steve, Sifuna was the co-pilot, now they are going to ensure new planes. Munyendo Nika kaja pale akasema, were you with kina Cherargei in that plane? George Walker Adera akasema Operation Epic Fury in play.
Embassy Recruiters Kenya wakasema funny of him, waited until he become casualty to act. Jethro Kasiani akasema we a narrow escape, chaos postponed. Francis Mutugi, avoid aeroplanes. Josephat Nyatangi akaja pale akasema so they wait for tragedy then realize how all safety watu wawe serious all the time. Kevin Ke kaja pale akasema here that is why we wanted Adan to upgrade JKIA and Wilson but ODM family refused. Frederick Kosgei akasema wanted to give us a holiday. Ezekiel Otundo akasema take care our Luhya senator. Charles Kibet, may God protect him and all other leaders as the wind of politics is blowing across the country. Kolela, thanks to God, opposition wangepata agenda. Taiwan MC akasema I blame Sifuna. Bernard Kibande, thanks Lord for you are alive. Charles Silamong akasema hivi any UDA member on board. Alafu wacha nisome tatu za mwisho. Joseph Talam, shifting blames to the state instead of the plane problem investigation, bure kabisa MP. Jenny Kisinga akasema avoid planes. Rafu Ngeno Ngenos, Honorable Collins Wafula, he has understood the reason why Ruto is working on infrastructure, not mere silly politics. Hiyo ndio maoni tu ya Wakenya amereact baada ya basi seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi kuwepa. Kimaoni yangu serikali inafaa iweke mikakati zaidi ili wasafiri wote wanaotumia ndege wakuwa assured that their life is safe. Tusije tukaendelea kushuhudia visa hivi ambavyo siku zote havina mwelekeo. Tumepoteza viongozi waliokuwa na dhamira nzuri, waliokuwa na maono mazuri, waliokuwa na vision poa katika taifa letu la Kenya. Nakumbuka nikiwa mtoto nilisikia alikuwa anaitwaje? Kuna huyu jamaa George Saitoti alifariki kupitia ndege ambayo alikuwa ameabiri kuchomeka. Hivi majuzi vile vile ndege zimekuwa zikicrash hapa nchini Kenya. Kulikuwa na incident kule Nairobi, sijui maeneo ya Kiambu ambapo basi a KDF chopper crashed and it killed a lot of people. And also General Ogolla alifariki kwa njia hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna maswali kadhaa ambayo serikali hapa nchini Kenya inafaa iyashughulikie ili Wakenya wawe na uhakika kuhusiana na usalama wa hali yao. Kwa hiyo ndizo taarifa za hivi sasa. Tutakuwa narejea matukio mengine zaidi. Usikwende mbali nilivyowaarifu, iwapo ungependa sana kusupport this channel, you can give your contribution to 0740 20 69 20, 0740 20 69 20. Nileta jina ni Sylvester Yaro ili tuweze kununua well equipped equipments, niliwaambia LED light and also a good microphone. Kwa hiyo nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usikwende mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini kwa masuala ya habari, elimu na hata burudani. Usibanduke, nitakuwa nakuja na habari nyinginezo. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. What do you think the government needs to change to ensure the safety of all the passengers who use air as a form of transportation?